Akizungumza katika harambee ya uchangiaji wa mfuko wa maendeleo ya mtoto wa kike katika hoteli ya Serena iliyopo Vuga mjini Unguja, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema ushiriki wa mwanamke katika vyombo vya kutoa maamuzi utatokomeza udhalilishaji na kuwakuza katika masuala ya kiuchumi ili kufikia usawa wa kijinsia sambamba na kumshirikisha mwanaume mwenyewe.
Niseme kwamba ninapoyazungumza hapa mnaweza mkaona kwamba ni makubwa na hayawezekani, lakini nataka niwaambie yanawezekana. Yanawezekana. Njoni tukae pamoja, tutafute connections, tuunge na huku na huku, muone jinsi yanayoweza kufanyika na tuweke mipango hiyo ili kuwasaidia watoto wetu. Sisi tuna phase out, lakini watoto wetu wapo. Kwa hiyo tuondoke tukiwa tumewaachia mazingira mazuri ya kujiajiri na kuwatoa kwenye dimbwi la umasikini.
Amesema wakati umefika sasa kwa mwanamke kusimama kidete na kujua misingi yao na kuachana na mila potofu ili kuleta maendeleo katika jamii.
Lakini tuangalieni chanzo cha haya yote. Tumekuwa tukisema sana masuala ya mila potofu. Kila tunapopata majukwaa, mila potofu, mila potofu, harmful practices, harmful practices. Lakini sisi wote tumetoka huko, msingi wetu ni hizo harmful practices. Na nadhani tunakosa ujasiri wa kwenda na kuzungumza kwenye jamii.
Kwa upande wao, wanufaika wa jumuiya hiyo wameonyesha ushuhuda mbele ya mgeni rasmi na kutoa maombi ili mtoto wa kike aweze kujishughulisha katika mambo mbalimbali ya kimaendeleo.
Jua sasa kama kijini, asilimia kubwa sana wanawake walikuwa wasemi matatizo yao. Isitoshe walikuwa tunaolewa wadogo sana. FAWE imetusaidia sisi wanafunzi kutupa mahitaji yetu, yani pesa, uniform, mabuku na kadhalika. FAWE kanisaidia mimi baada ya kumaliza kidato changu cha 4, sikuendelea ila nilipata cheti. Hakunitupa mkono, akanipeleka ujasiriamali, yani kilimo cha mwani, ili mwenyewe nijiendeleze katika maisha yangu pamoja na familia yangu na kuleta maendeleo katika FAWE.
Hivyo basi kupitia FAWE tuliweza kufadhiliwa kimasomo ikiwemo kupatiwa ada za masomo, sare za shule, gharama za chakula tuwapo maskulini, vifaa mbalimbali vya masomo vikiwemo vitabu hasa vya science na hisabati, pamoja na gharama za mafunzo ya kompyuta kutoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar.
Jumuiya ya FAWE Zanzibar imejikita katika ukombozi wa mtoto wa kike tangu ilipoasisiwa miaka 23 iliyopita, huku wakiwa na kauli mbiu ya kumwelimisha mtoto wa kike ni kujenga jamii iliyo bora. Pascal Godfrey, ZCTV, habari.